Habari ya saizi mtazamaji wa Yagomba TV, usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel ili uendelee kujifunza masomo ya ujasiriamali ambayo nakupa huwa kila mara. Ninapenda kutoa shukrani zangu za dhati kwamba kwa wale wote ambao wamekuwa wakisubscribe channel yangu na wakiendelea kufuatilia wakishare video za Yagomba TV, asanteni sana na Mungu awabariki sana. Lakini napenda kuweza kupa kwa wewe mfugaji baadhi ya vitu ambavyo huenda vitakuwa ni msaada kwako, na naamini katika baadhi ya video ambazo nimeweza kuzitoa wengi imekuwa ni msaada kwao. Nashukuru kwa watu wote ambao Tanzania na nje ya Tanzania wamekuwa wakinifuatilia, wakituma meseji zao kwa WhatsApp nazipata na wajibu pia, nashukuru sana. Sasa na siku hii ya leo nataka tuzungumze ni kitu kingine kidogo. Kama unafahamu, hasa kwa wale wanaofuga kuku wa mayai, hii tabia ya kuku kula mayai imekuwa ni tabia ambayo kwa wafugaji inawapa hasara sana. Kama unaofahamu kwamba mfugaji wa aina yoyote lengo lake la kwanza ni kuweza kupata faida, na faida hiyo inatokana na mayai yale ambayo yanaweza kuzalishwa, kwa sababu anatumia chakula, kile chakula kinagharamikiwa. Kwa hiyo endapo kama kuku anakula mayai, ile ni hasara kubwa sana kwa mfugaji mwenyewe. Sasa kuna mambo mbalimbali ambayo yanasababisha kwa nini kuku ale mayai. Sababu ya kwanza, nafasi kuwa ndogo. Wanaweza kuwa wako wengi, nafasi ikawa ni ndogo. Kwa mfano, kama nafasi ikiwa ni ndogo na kuku ni wengi, na sehemu zile wanazotagia wanajazana katika sehemu zile, wanasogea karibu na maeneo yale, wakati mwingine inawezekana kuku mwingine akawa kwa kupita pita ile pisha pisha akaligonga yai. Akigonga yai linaweza ikapasuka. Likipasuka kisha toa ule uteute tu, mara nyingi sana huwa lazima waufate ule uteute na kuweza kulila. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya kwanza ya msongamano. Sababu ya pili ambayo inasababisha kuku kuweza kulila yai ni sababu ya sehemu yenyewe pia wanapotagia. Ni kwamba sehemu ambayo wanatagia huwa tunaweka ni vitu kama godoro lake hivi, kiasi kwamba kama akiwa ametaka kutaga, basi akitaga, mara nyingi akitaka kutaga kuku wa aina yoyote ambaye anataga, pale yai linapotaka kutoka lazima ainuke na kujikamua, alafu ili yai liweze kutoka, na anabonyea baada ya kuwa limetoka. Likishuka kwa nguvu kutokana na ile pressure ambayo analisukuma, linaweza likapasuka. Kwa hiyo kama utakuwa umeweka godoro chache, na maanisha labda pumba pumba zile ambazo za majani umeziweka chache pale, au majani yenyewe umeweka machache, kinawezekana sana yai kuweza kuvunjika. Likivunjika kuna uwezekano mkubwa sana wa wengine kuligombania kulila, au pia na huyo huyo kuweza kulila. Hiyo ni moja kati ya sababu ambayo inapelekea kuku kuweza kula yai. Lakini sababu nyingine inayopelekea ni masuala haya ya lishe. Zipo sababu nyingi, lakini zichache tu. Lishe, kama lishe wakakosa nzuri, kuna madini ambayo wanayakosa, kama vitamin D, kuna calcium, na kama unafahamu vitamin D inapatikana kupitia mwanga wa jua. Kwa hiyo wakati mwingine kama wanakosa madini hayo katika mwili, inapelekea tabia hizo za kuweza kula mayai, au vile vile pia kudonoana. Hiyo ni moja kati ya sababu ambazo zinazosababisha kuku kula mayai. Swala lingine linaweza ikasababishwa na chakula chenyewe, kama unavyosema kwenye lishe pale. Kwa mfano, kuna vitu ambavyo tunavitakiwa kuviweka kwenye chakula chetu ili ganda ya yai liwe gumu. Sasa atakapokuwa anataga likiwa tepetepe, linapodondoka linapasuka moja kwa moja. Kwa hiyo hilo pia inaweza kuwa ni chanzo cha kuku kuweza kula mayai. Zipo sababu mbalimbali ambazo zinazopelekea kuku kula mayai. Sababu nyingine ni kukosekana kwa majani. Majani inazungumzia, inawezekana ikawa ni msusa, mchicha, mboga za majani kwa ujumla, au ikiwezekana tu kuna majani ambayo huwa kuku wanakula, kwa hiyo akiyakosa vile vile pia ni moja ya sababu. Kwa hiyo kuna namna gani tunaweza tukafanya kuweza kuzuia kuku wetu wasiweze kula mayai? Basi usikose katika video inayokuja, lakini kumbushe tu ni kwamba unaweza kujifunza mafunzo ya ujasiriamali kwa kunipigia simu popote ulipo duniani. Tunaweza tukaongea vizuri tu na nikakuelewesha vizuri bila tatizo la aina yoyote. Nimeshaelekeza watu wengi sana na wengi wamekuwa wakifanikiwa zaidi katika swala zima la ufugaji. Mashirika ya kiserikali, ya watu binafsi, ya kiraia. Basi kwa mtu wa aina yoyote pia unaweza kunitafuta katika namba ya simu iko kwenye screen hapo, kwa mambo yote yanayohusiana na kuku, utengenezaji wa chakula, magonjwa, tiba kwa ujumla ni 0762956366. Asante sana kwa kuangalia Yagomba TV na usisahau kusubscribe. Bye bye.